Msikilizaji wa Sauti za Watu, tupo hapa Excel Barber Shop. Kubwa zaidi tunaenda kuongea na mfanyabiashara au mtoaji huduma ya saloon. Atajitambulisha jina lake baadaye. Fuatana nasi mpaka ndani uone nini kinaenda kufanyika. Ni mimi Juma Salumu, fuatana nasi. Yeah. Sauti za Watu tena zinaingia ndani kwenda kuongea na mfanyabiashara wanayetoa huduma ya Barber Shop. Yeah, twende tumsikilize ajitambulishe jina lake afu atuambie kuhusiana na biashara hii. Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Lecho Emmanuel, ni mwenyeji wa hapa Dodoma. Saluni yetu inaitwa Excel, ipo maeneo ya City Mall hapa nyuma ya Bambaraga.
Yeah, hebu tuambie biashara hii ilianza lini?
Biashara hii imeanza muda mrefu kidogo, ila hapa kazini nina kama mwezi.
Yeah, tuambie kwa nini umeamua kuja kufanya biashara hii na zipo kazi nyingi tu.
Kila mtu na kitu anachojisikia kufanya. Mimi nimeona nafaa kufanya hii kazi kwa sababu ndio kitu ninacho experience, yani hivyo, kwa sababu hapa kuna huduma ya cutting, massage, scrub, pia kuna saluni ya kike. Yeah.
Yeah, hebu tuambie sasa kwa siku kadhaa ulizofanya nini mafanikio yake?
Mafanikio yapo japo kuna changamoto mbalimbali.
Yeah.
Yapo mafanikio.
Mafanikio ni yapi?
Mafanikio kama hivi kidogo kipato unapata, unajikimu kimaisha hivyo.
Umezungumzia changamoto, ni zipi hizo?
Changamoto zipo kwa sababu sisi ni binadamu, kwa sababu sio kila mteja utakutana naye ipo kwenye mudi nzuri. Kwa hiyo mnapishana maneno nini wateja, lakini hivyo tunavumilia na siku zinaenda.
Imeshawahi kukutokea?
Kwa hapa sio sana, lakini inatokea ndio.
Tunaona hii inaitwa Barber Shop ni ya wanaume, alafu tunakuona wewe uogopi?
Mimi siogopi kwa sababu hapa ni barber shop, ni barber shop pia kuna sehemu upande wa kike upo, kuna bridal makeup hapo, kuna simple makeup, kuna kucha kutengeneza, na upande wa kiume upo pia kuna hair cutting, scrub massage, waxing.
Ongea na Watanzania, una wito gani sasa tukielekea mwisho?
Hapo sina cha kuongea, yani sina mambo mengi ya kuongea, ila kila mtu aishi kwenye kile anachoishi kuishi aishi humo.
Wewe kule shule ulisomea mambo gani?
Shule nimesomea urembo na mitindo, ila hata hivyo bado nataka kujiendeleza.
Ulisomea chuo gani?
Chuo pale wapi? Dar es Salaam pale Mabibo NIT.
Asante sana. Kutoka Mabibo mpaka hapa, mbona mbali sana? Dar es Salaam hakuna fursa?
Zipo lakini sijakupenda.